Haklan wasalan, mpenzi watazamaji, wazazi, walimu na wanafunzi pote mlipo, nawakaribisha nyote tena katika kipindi hiki cha Tujifunze Kiswahili. Kwa majina naitwa Bwana Ogello au Mwalimu Calvin Yada Ogello kutoka shule ya upili ya Our Lady of Fatima iliyoko jijini Nairobi, mwalimu wa Kiswahili. Hivyo nawakaribisha nyote katika kipindi hiki tena, tukiendelea pale ambapo tulikuwa tumeachia. Kwa leo basi, kipindi chetu cha leo ni kuhusu sauti ghuna na sighuna au isoghuna au hafifu. Sauti ghuna na sighuna, ambapo sighuna pia hufahamika kama isoghuna au hafifu. Shabaha ya somo. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, mwanafunzi aweze kueleza maana ya sauti ghuna na sighuna. Vilevile mwanafunzi aweze kutoa mifano ya sauti ghuna na sighuna. Kufikia mwisho wa kipindi hiki pia natarajia mwanafunzi aweze kueleza sifa za sauti mbalimbali. Sauti ghuna au tuziite sauti za kandamsepetuko. Sauti ghuna ni sauti ambazo zinapotamkwa husababisha mtetemeko fulani katika nyuzi za sauti, au ni sauti ambazo tunapozitamka huwa kunatokea mtetemeko fulani katika nyuzi za sauti au nyuzi za glota. Sauti sighuna au tuziite sauti isoghuna au sauti hafifu au sauti za kandatuli ni sauti ambazo zinapotamkwa huwa hakutokei au hakuna mtetemeko wowote ambao hutokea katika nyuzi za sauti au nyuzi za glota. Mifano ya sauti ghuna na sauti sighuna. Kama mnavyotazama katika jedwali hili, nimeweza kuorodhesha mifano ya sauti ghuna na sauti sighuna. Kuna sauti ghuna za mdomoni, nayo ni sauti b na sauti p. Ghuna ni b, ilihali sighuna ni p. Katika sehemu ya ufizini tunapata sauti d kama sauti ghuna na sauti t kama sauti sighuna. Katika sehemu ya ufizini vile vile utapata sauti z ambayo ni ghuna, na kwa upande mwingine tuna sauti s ambayo ni sauti sighuna. Katika menoni tuna sauti v na kwa upande wa sighuna tuna sauti th. Katika mdomo meno tunapata sauti v kama sauti ghuna na sauti f kama sauti sighuna. Katika kakalaini tupate sauti g, g kama ghuna, na kwa upande mwingine sauti k kama sauti sighuna. Kwenye upande wa kakagumu tuna sauti g na sauti ch, yani g ni ghuna na ch ni sighuna. Ufizini pia tukapata kila sauti za kimadende r ambacho ni sauti ghuna na sauti l ambacho ni kitambaza sauti sighuna. Mnagundua kwamba idadi ya sauti ghuna ni nyingi sana kushinda sauti sighuna. Hivyo jedwali letu limeendeleza kuorodhesha sauti ghuna kama vile sauti n, sauti ny, sauti ng, sauti nga na sauti h na sauti h. Zote ni sauti ghuna. Wenzangu, ili uweze kutambua sauti ghuna kwa njia nyepesi na rahisi, tunawahimiza muweze kuziba sikio lenu kwa kutumia vidole viwili kiasi cha kwamba hakuna chochote ambacho unasikia, kisha ujaribu kutamka sauti hizo kwa nguvu. Ujaribu kutamka vipasuo viwili vya mdomoni ambacho ni sauti ba au bu na sauti pu. Unapotamka hizo utagundua kwamba bu inapotamkwa kuna mtetemeko fulani unaotokea kwa umbali, na hivyo basi ni sauti ghuna, ilihali pu ni sauti sighuna. Utamke tena vipasuo vya ufizini, sauti t na d, utagundua d ni ghuna na t ni sighuna. Unapotamka kimadende na kitambaza r na l, utagundua kimadende ndicho ghuna na kitambaza ni sighuna. Hivyo hivyo unaweza ukatamka sauti zote za Kiswahili, konsonanti zote za Kiswahili, na uziorodheshe kama ni ghuna au sighuna. Maswali ya kudurusu. Katika sehemu hii ya sauti ghuna na sighuna, ambayo ni sehemu ya mwisho ya konsonanti za Kiswahili, mwanafunzi anaweza kukumbana na maswali yafuatayo katika mtihani wake. Kwanza, Unaweza ukaambiwa kwa kutoa mifano, eleza maana ya sauti ghuna na sighuna. Swali hili pia ni swali la pande tatu. Kwanza, ueleze maana ya ghuna na sighuna. Pili, utoe mifano. Sharti mifano iwe ili swali lako likamilike, maana umeambiwa kwa kutoa mifano. Na sisitiza haya maana wanafunzi wengi ukiwatazama huwa wanadondoa sehemu ya kwanza ya swali, wanasahau ilihitaji mifano. Kama kawaida utasema sauti ghuna ni sauti ambazo zinapotamkwa husababisha mtetemeko katika nyuzi za sauti, ili hali sauti sighuna hazisababishi mtetemeko katika nyuzi za sauti. Mifano kama tulivyosema awali, mfano wa sauti ghuna ni sauti b, d, z, r na kadhalika. Mfano wa sauti sighuna huandike kama sauti p, t, s na kadhalika. Swali la pili katika sehemu hili unaweza kuulizwa taja sauti zifuatazo. Taja sauti zifuatazo. Kirumi cha kwanza ukaambiwa taje kipasuo tuli cha mdomoni. Kipasuo tuli cha mdomoni. Tuli pale inalenga katika sauti isoghuna au hafifu. Hivyo lazima ujue sifa za konsonanti ili uweze kujibu swali hili. Ujue vipasuo ni zipi na vya mdomoni ni zipi. Katika mdomo tuna vipasuo viwili, kuna kipasuo p na b. Lakini swali ni kipasuo tuli. Hivyo kipasuo tuli pale ni p. P. Kirumi cha pili ukapata kandamsepetuko cha mdomo meno. Hapa utajiuliza, je, konsonanti za mdomo meno ni zipi? Bila shaka niliwaeleza kwamba unapotamka konsonanti za mdomo meno tunatumia mdomo na meno. Hivyo unapouma mdomo wa chini na kusukuma hewa itoke nje, unapata sauti f na sauti v. Lakini swali linatuuliza kandamsepetuko, yani sauti ghuna, kile kisawe cha sauti ghuna. Hivyo kandamsepetuko cha mdomo meno ni sauti v, v. Hafifu cha menoni. Sauti hafifu cha menoni ni sauti f, yani sighuna. Ukaambiwa taja kikwamizo sighuna cha ufizini. Kikwamizo sighuna cha ufizini. Mwanafunzi, nenda katika ufizi, tamka zile sauti, tafuta sauti za kikwamizo ni zipi? Zilikuwa ni mbili, sauti s na sauti z. Swali linataka kikwamizo sighuna, hivyo ukabaki na sauti moja tu na ni sauti s. Kipasuo ghuna cha kakalaini. Kipasuo ghuna cha kakalaini. Tutarudi kwenye sehemu ya kakalaini, tafuta vipasuo pale, vilikuwa ni viwili, sauti k na sauti g. Wakati huu swali linataka kipasuo ghuna, si kipasuo tu, hivyo ukabaki na sauti moja, sauti g. Swali la tatu ukaulizwa andika sifa tatu za konsonanti zifuatazo. Swali ambalo najua wengi wenu mmekutana nalo mara nyingi sana. Andika sifa za sauti, sifa tatu za sauti zifuatazo. Kirumi cha kwanza ukapewa sauti z. Z. Sauti z utasema ni ghuna, ni ya ufizini na ni kikwamizo. Ni ghuna, ni ya ufizini na ni kikwamizo. Sauti r. R. Ukasema hii ni ya ufizini, ni kimadende na ni ghuna. Hizo ndizo sifa za sauti r. Swali la nne ukaulizwa swali kama vile linganisha na ulinganue sauti zifuatazo. Linganisha na ulinganue. Kwa Kiingereza tunasema compare and contrast. Hivyo swali hili lina sehemu mbili. Ukapewa sauti ch na g. Kuna sehemu ya ulinganishi na kuna sehemu ya ulinganushi. Hivyo katika ulinganishi useme zote ni vizuio kwa mizo. Hilo tunalifahamu. Zote ni vizuio kwa mizo. Lakini tukianza kuzilinganua katika sehemu ya ulinganishi useme chi ni sighuna ili hali g ni ghuna. Sauti chi ni sighuna ili hali g ni ghuna. U na i. Ulinganishe na ulinganue sauti u na i. Kwenye ulinganishi tunafahamu kwamba zote ni nusu irabu au viyeyusho. Kwenye ulinganishi utasema u ni ya mdomoni ili hali i ni ya kaka gumu. Sehemu ya tano, maswali ya tano, ukaulizwa Taja kigezo kimoja cha kulinganua sauti zifuatazo. Sasa unaambiwa utaje kigezo cha kulinganua, yaani kuzitofautisha. Ukapewa sauti th na sauti dh, sauti th na dh. Wakati huu utaangalia vile vigezo vitatu vya kuonyesha konsonanti, ukagundua kwamba kile kigezo ambacho kitaonyesha tofauti kati ya sauti hizi mbili ni kile kigezo cha mtetemeko katika nyuzi za sauti, ambapo th ni sighuna na dh ni ghuna. Utaje kigezo kimoja cha kuonyesha ama cha kulinganua k na g. Kigezo cha kulinganua sauti k na g ni kile kigezo cha mtetemeko katika nyuzi za sauti, ambapo sauti g ni ghuna ili hali k ni sighuna. M na p. M na p. Kile kigezo ambacho tutatazama cha kuweza kulinganua sauti hizi ni kigezo cha mkondo hewa, ambapo tunafahamu kwamba m ni nazali lakini p ni ya mdomoni. Hivyo basi wanafunzi, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha kutazama sauti ghuna na sighuna. Sauti ghuna na sighuna. Tumeweza kueleza maana ya sauti ghuna na sighuna. Tumeweza kuonyesha namna ya kutambua sauti hizi kwa kufunga sikio lako kutumia vidole na kuweza kuzitamka, na vile vile hizi kutaja sauti ghuna na sighuna imetuwezesha kugundua sifa mahususi za sauti mbalimbali. Na kutakia kila laheri unapoendelea kudurusu. Tukutane katika kipindi kifuatacho, ambapo nikiwadokezea tu tutatazama irabu na vokali. Usikose.